Take us through what family planning is, ama contraceptives, and then tell us the best and what works from what you've seen and what is advisable. Then now my questions now will come from there.
Okay. From the word family planning, ni kupanga uzazi tu.
Okay.
No, knowing when to have a kid and when not to. Yeah? Ideally, we recommend family planning, spacing your kids for your body to heal and also kujipanga. Now, when you talk about which is the best family planning, first we usually say all family planning ziko na side effects. All zote. But go for a type of family planning that has less side effects. So on my perspective, I usually recommend go for something that does not have a lot of side effects, and that is coil, IUCD. But sasa shida ya IUCD, most women hawataki IUCD because wanahanya. They get a lot of infections. Ukiangalia Yes.
Wanahanya.
Coil haitaki mtu mwenye anahanya.
So ukihanya na
It's true.
Ah! Hebu waambie, munasikia? Zipi? Luna Eve, Dr.
It's true.
Anna. Ule mwingine anaitwanga nani, Lady Mary, Monica Tito, Jesse Jacinta, kina Emily Agatha. Ule wetu wa Gulf anaitwaje? Latifa. Munasikia? Coil haitaki mtu ana manga manga. Kwa nini?
Because once unapata infection, we'll have to treat the infection before kuitoa. You're prone. It's a device yenye tunaweka huko ndani. See? So once infection inaanza kupanda, inakuwa sticked. Yani hiyo nini inabaki hapo. For example, if a guy akuja mwage hapo, mwingine tena akuja mwage hapo, what happens? Hiyo infection inakuja ina stick, ina create scarring huko ndani. So we usually recommend, in fact, tunakuja kukutibu na tuitoe. Ina hold kama a souvenir ya infections because it's a foreign body.
Inakuwa headquarter ya maugonjwa. So Busy amewachilia, imeshikwa.
Imeshika. Mwingine akuje, ndo hiyo.
Mackenzie, Korir, Ones, Kevo, Munez, Umosh, Dapa, okay, Dapa ma.
True. So mostly utapata mtu mwenye ameweka coil and anazunguka, utasikia anasema mgongo inamuuma, unasikia anajikuna huko chini, anakuwa na spotting, but there's a side effect ya coil, you tend to bleed way too much, eh? Especially in the first months ya kuiweka.
Yeah. Kaijazoea mwili.
Exactly. Alafu unapata other women wanaanza kusema ati when during sex ati anaanza kuifeel. You cannot feel it because tunaiweka huko kwa neck of the uterus.
Yeah, mtu feel doc, mtu feel bwana, kama umebarikiwa.
Utaisikia aje? Aje. Aje. Mjul saiendi mpaka kwa uterus ndani.
Kama umebarikiwa doc, watu feel kitu.
Hata ubarikiwe aje.
Watu wana feel bwana.
Hakuna.
Watu mambo ni mingi.
Hakuna.
Watu huku nje.
There is no one. Mjul semeingia mpaka kwa uterus.
Yeah, doc, hujui.
Hakuna.
Doc, si ulize uambiwe. Koris, wewe I feel. Si unaona?
Once unaanza kufeel coil, unajua it's not placed correctly.
Si ndio hiyo, sema hivyo. Sasa useme hatuja feel.
Unless imetoka.
We know what we felt. Uko like, babe. Kwani mtoto anani?
Ama hata we usually recommend, in fact, once umeka coil, because as I've told you, that is among the best type of family planning because iko na less side effects. Ukiweka coil, make it a routine kwenda kwa hosi at least waicheki kwa kama iko in situ. At times unajua kama uko na heavy bleeding, it might push it, inasonga chini. Ama mtu akuwekee mwenye ajui, mtu unaweza shika ball nayo, ama inaweza cause kitu kama ectopic and stuff. Unaona? So we usually recommend at least ukiweka coil, make it a routine kwenda hosi once in a while, uangalie kama iko in situ, iko in the correct place. Ama wewe mwenyewe as a woman, ukianza kuona kamba imeanza kutoka from the valve, imeanza kutoka nje, unajua this thing is not right. If your man ana have na wewe, analala na wewe and anaifeel, it means it's not in the right place.
Okay. Hii yenye watoto wanazaliwa kama wameshika hivi nini?
But that is a lie. Unajua kwa nini? Yes, watu wengi wanasemanga ati yo mtoto ameshika etc etc. It happens because imekonga, imedeviate, imesonga. Unajua how this thing works? Ina create a toxic environment whereby the sperm cannot meet what? The ovum. Tukiweka huko juu ina create yani environment yenye sperm ikifika hapo either irudi ama ikufe. Yes. So that's how it prevents pregnancy.
Ni madara.
Na ina create, inza add more mucus ama i create a toxic environment yenye the sperm cannot pass through. But sasa ikienda kando kidogo ama ishuke, kuna hizo zitapita. And at times unapata mtu anapata ectopic because of that. So yes, coil is among the best, but without a follow-up inakuja na cause a lot of issues.
Okay.
And then that is the best. Kuna hizi zingine unaweza pata implants, unaweza pata In accordance with how your body responds to the family planning, ndio utaanza kuichagua. Not because ati mamako ametumia family planning ikawork ikamtu.
Mamangu amekuwa anatumia hii ya na imewaka.
So unapata ati your wife ametumia, akaenda kuuliza rafiki yake, rafiki yake akaweka hiyo because your wife ametumia. No. Go for a type of family planning because your body responds well with it. Juu kuna wenye akitumia kitu kama Jadelle ama Norplant wako sawa. Mwingine akitumia anakonda, mwingine ananona. See? And then something like Depo-Provera, you're not supposed to use it for more than 2 years because inakujanga ina cause a lot of side effects. And I usually say this, eh? If at all haujajifungua, you can use family planning, yes, but jaribu as much as you can kuminimize your use of these things. Kama hujaizaa, hujaishika ball. Because you won't know if at all you can conceive or not. Because one thing that hormonal family planning does, at times ina cause kitu inaitwa secondary infertility. You take time to conceive because lazima hiyo ime create a disbalance of hormones, so kitambo hormones zikuje zibalance, ina take time. So at least make sure after, especially vitu kama kina Jadelle, kina Depo-Provera, unapata mtu ameitumia for some time and then anajaribu kushika mtoto, inamshinda. So anafikiri probably hiyo ndio issue, but it's because of the things that amekuwa akitumia. But go for a type of family planning that works best for you, not because someone else uses it.
Okay. Game over. P2?
Utaani kutumia P2 hata kwa wingi. It's an emergency pill for a purpose, emergency. So the more unaitumia
Mtu ako na emergency kila morning.
P2 ina shift. Unajua what people never know, by the way, P2 never works during ovulation. It's true. Wale watu husemanga ati P2 ili bounce.
Ngoja nipige simu.
It's true.
Nimwambie.
The essence of P2 is to delay ovulation, to postpone ovulation. So kama you're already ovulating, it won't work.
Ah. Jesus is Lord. Gadho.
So unapata mtu alikuwa na ovulate, unajua they become way too horny.
Oh.
Yaani wanakushikilia alafu sasa ndo amekukumba.
Amekumba, amekulock na mguu hivi. Kwambia kwanza babe, leo ovulate lakini usiogope niko na P2.
And then unaenda kwa pharmacy wanaanza kukwambia ati kuna P2 ya 150, P2 ya 200, 250. Go somewhere else. Kuna a lot of generics, eh? Unajua mtu mwanakuzia P2 ajali. Ukishika bola ama usishike, alichukua ndo yake.
Si kazi yake. Yeye ameuza. No, basi unanunua ya 250, hiyo ndio iko na nguvu.
Yeye ameuza. That is just a lie. Ati sijui kuna 250, kuna 300 na kuna ya so. But people know, you're supposed to know that P2 never works during ovulation. Hivyo. So hakunanga ati imebounce unless ilikuwa generic.
Mademu amekuwa anashangaa mbona nilimeza P2 lakini kidogo sijaona you're ovulating. Mambo ni segemenege. Na moja hapa anasema alimeza P2 mtoto wake sasa 16 years.
It's true.
At the best family planning ni withdrawal, haina side effects.
One thing about withdrawal yenye watu wengi wajuangi, our urethra is a bit longer.
Preach brother, preach.
Unaona, compared to that of women. After umecome, kuna hata before ucome, kuna pre-cum, that is the first thing, and it can make you pregnant.
Yes.
And after ucome, not everything imetoka unless ususu ndio you wash out everything, because sisi wanaume the urethra ndio inatoa sperms, the urethra inatoa urine.
Yeah.
So ukienda mechi ya kwanza, alafu ati mnapiga story, mna cuddle, alafu narudi ya pili,
Asubuhi naraukia. Alafu nasema nili withdraw because barabara ni ile ile.
chances ya kupata pregnancy bado iko tu hapo, ni ile ile tu. So yes, unaweza kuwa poa kwa withdrawal, wewe ni mfiti kikam kwa withdrawal, uko fine,
Yaani otero. Shasha kwa ukuta.
kesho kutwa.
Shasha kwa balcony. Pregnancy inakuangalia tu inasema okay.
And also kuna wale wanatumia sim 2 kama family planning methods. Yeah. For real.
Yo, yo.
Walai.
Ngoja doc, ngoja. Hey.
Ni ukweli by the way.
Hey, I was not ready. Gadho, ehe. Unatumia simu tu kama family planning.
Wanasema unamwaga kwa matope so haita nini, but either way ukikaa hivi na drain bado inaweza rudi.
Interracial ama sijui zinaitwa nini.
Now let me tell you a very interesting analogy. See what I did there? An analogy. Okay, it's fine. I believe a man who can access him too for the girlfriend, that man is gay. Amen?
That's true.
That's true, right? Hapana mnaniklapianga ama why?
Hiyo ni ukweli.
Unasikia mwanaume anasema ati hapana, but unajua samaki kwanza sana sana wa Mombasa.
Unajua,
Samaki unamla side zote. I'm like, bro, if you can access him too for your woman or for any woman in particular, you are gay.
And you see, ukienda sim 2, chances of you getting vitu kama yeast infection and UTI iko very high. Mtu anatafuta network huku mbele, akikosa anarudi juu. Akikosa anarudi chini. They don't even go ati unaosha.
Sasa hata siwezi kunywa hii maji, doc. Sasa wewe.
Kunywa tu jo, kunywa. Sasa unapata kinyesi ndo lubricant.
Unajua wase wa nini, sitakwambia yuko safe, unajua kinamaanisha? Anahara. Ama it can also be a very good time because that time they don't need any lubricant. Okay, guys, enough, enough. Now let's focus. Let's focus. We, mambo ni mingi. Lakini we umejua kitu unafanyanga na boyfriend yako. You both are gay. Why are you gay? Because huyo saa akipata dem, akipata Morio.
Atapita naye.
Now Morio angalia tu hiyo side ingine. Ay, because it's the same thing. And by this it's not advised because it does not lubricate.
Exactly. Another thing, iko na thin lumen. It's prone to lacerations.
Yes.
Unaona?
That is exit only.
Alafu the sphincter muscle ina lose ile elasticity yake.
Yeah.
So over time ukiangalia watu, let me not mention the place. Watu wengi wanaanza kufika 60s wanaanza kuvaa diapers. Uliza watu wenye wame over time, inaanza ku lose elasticity.
Ulikuwa kusema bless.
The rectum na hiyo the sphincter muscle inaacha kukua as elastic as before. Alafu it's easier for you to get infections. UTI hukujanga because unatoa nyuma unaweka mbele. The fecal matter inakuja inaingia pale unasusulia. And you know something funny, most women hawajui like wako na 3 meatuses.
Yeah. Huh?
Wanawake wengi hawajui they have 3 holes huko chini.
E.
It's true.
Three holes.
Of course.
Kwa nini unafanya hivi umejua?
There's the urethral orifice, pee hole, pale nasusulia.
Okay.
And then there's the vaginal, pale mjules inaingia. And then there's the rectum, pale the fecal matter inatoka.
Okay. Oh, si ungesema, mimi umenishtua, umesema so nilikuwa na you access files. Sioni.
They have, sasa they never know, like your distance between the rectum and the vagina is not so far. As much as watu wanajipanguza, wapanguzi everything huku.
Of course.
So kuna tuchenga inaingia huku. And that's where UTI ina come about.
Na pia ya zamani inaweza kuingia kwa urethra yako.
Yes. And sasa unajua sisi kama wanaume UTI rarely affects us. Lakini tukilala na mwanamke unapata anapata. And that's why ukianza kutreat UTI in your woman, make sure pia wewe as a man unajitibu pia.
Ati wanasema hapo ulienda bash Kileleshwa.
Yes.
Ati hebu muulize venye alienda bash Kileleshwa. Ulienda bash Kileleshwa, what happened? Mlikuwa huko masimu tu?
Now that, let me say something, because kuna a lot of stories, eh?
Ehe.
There's a lot of stories nimekuwa nikiongelea. Ikileleshwa, there's that time, I don't know if you remember, kulikuwa na hii time yenye ulikuwa mnasikianga watu wanakula feces, sijui watu wanafanya nini, remember? So there's a time tulikuwa tumeenda bash. But most of the stories I usually say, kuna some twist utafanya. Si ati ni true.
Okay.
Ama inaweza kuwa imehappen my client, and then so unajua article 31, in article 31 you need to give them their privacy.
You put yourself in that. Okay.
Everyone is guaranteed.
Yeah, true, true, true. Usitaje tu mtu jina.
Ukianza kutajataja mtu kimalamala utajipata kotini. So that story, it's true it happened, but it wasn't me. It is somebody I know.
Okay.
In fact, it's a colleague.
Okay.
No, yes. But sasa nikajiweka in the shoes ya umse.
Okay.
So people thought ni mimi.
So huyu wewe wenye ni huyu msee ulienda Kileleshwa, ehe.
Like Kileleshwa sherehe ni nini, hakuwa anajua watu wengi. And then ni hapa tu Alkamuko.
Kile ni hapa tuko kile actually. So alikamuku.
Hata si mbali, ni hapa chini tu.
Ah.
Karibu na Shell hapo.
Alikuwa anapiga sherehe safi. Then si unajua watu wanaanza kukunywa kunywa nini ni nini, jamaa kazima.
Hii inaitwa Laikipia Road.
Kuamka kapata condom kwa haga na amevalishwa dress.
Amevalishwa?
Dress.
Ai, kwani walikuwa dramatic aje? Mpaka wakamvalisha dress.
Watu hujituma.
Mpaka wakamvalisha dress. Ih, Kevo. Unaanzia wapi?
Maybe walimvalisha dress. Maybe walimvalisha dress ndo akae kama dem.
Ai.
But a lot of people wame go through this. Ukipata a lot of women wananitext kwa DM ama men wamepitia. Ni juu mwanaume utakuja kuambia watu ati mimi nilikulwa. Si heri uende nayo kwa grave.
That's true.
A lot of men wamekuwa sodomized out here. But they can never come out to say ati nilifanyiwa hivi na hivi.
Kwanza nyinyi endeleeni kwenda kukula kwa nyumba za mademu. Korir.
Hizo masherehe yenye msee anaenda ati.
Korir kuja nikupikie. Sasa ametumwa na mtu amesema niitie huyu Korir tu tumpikie, alafu unakulanga tu unasikia.
And you know something funny, wanaume wanatamani wanaume. Sometimes unapata mtu ananipigia, like yesterday, a whole police officer ananipigia simu almost midnight kuniambia vile ananidai. A whole man. A whole man, na ni police. Kwanza anakuambia pale anafanya. Surely.
Si next nataka wewe ndio ukuwe hiyo place anafanya.
Simu yangu iko na padlock.
Ati halo kijana, niko bro. Unataka ulale ndani.
Ai.
Unataka kulala, utakula pesa ya hongo.
And nowadays wanaifanya hata openly tu. They
No, they do that. Dapaman, si kuna mtu hapa alikuwa anamwambia aende akue sijui bottom. Dapaman hata sijui bottom ni nini, anaanza kuniuliza.
hawaogopi.
Ati boss. Ameniambia alafu. Ambia what do you mean?
Hata unapata watu DM anakuambia vile anakupenda, ukiangalia ni mwanaume.
No, hizo ziko mingi, but mi siku hizi wamejua mi hey, hey, oof.
Fine.
Jesus. Me, no offense to anybody who's swinging on that side, but for me, exit only. No entry. No through road. Mi ni Manchester, not Arsenal. Cheers to that. For real.
Yeah.
So kunataka kufanya forex na polisi?
Ai, zi, zi, zi. Kama nikiconstipate nasikia uchungu. Alafu sasa
No, ni polisi amejua kujisqueeze in tight places.
ai zi.